Lakini ninazo salamu pia za viongozi wetu wengine, Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi hawa wote wanawatakieni kila la heri katika shughuli zenu na muhimu zaidi kwenye shughuli yenu hii ya leo mnaposherehekea siku ya wauguzi duniani. Naomba niwapongeze nyote kwa ujumla kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Ukweli ni kwamba maadhimisho haya yamefana sana. Nimefurahishwa na namna mlivyojipanga, nimejifurahishwa na ratiba yenu, lakini nimefurahishwa sana na uongozi wenu ulivyoweza kuzungumza mambo ambayo mnadhani ni muhimu. Wakati nakuja hapa, nimepewa taarifa ya shughuli mlizozifanya toka mmefika hapa Tanga, shughuli zenyewe zikiwemo utoaji wa huduma, lakini vile vile shughuli mlizozifanya za upimaji wa magonjwa mbalimbali, kutoa nasaha, lakini na uchangiaji damu. Nimeambiwa hapa mmeweza kutoa huduma kwa wananchi 106 kwenye changamoto ya saratani na 4 wamekutwa na viashiria na matibabu yameanza. Nifurahi zaidi nilivyoona katika watu 137 waliopimwa virusi vya ukimwi hakuna hata mmoja aliyethibitika kuathirika, lakini mmetoa mchango wa damu chupa 10. Jambo hili ni kubwa. Kilichonifurahisha zaidi kwa mkoa wa Tanga, ukiangalia kwenye kansa wako 106, kwenye virusi vya ukimwi 137, ilipofika uzazi wa mpango wakaongezeka wakawa 252. Nawapongeza sana watu wa Tanga kwa kuona umuhimu wa uzazi wa mpango. Lakini vile vile mmeambiwa kuna watu ambao wamebainika wanazo changamoto za kiafya lakini walikuwa hawazifahamu. Bila shaka kama kusingekuwa na mkutano huu leo, watu hawa wangekuja kugundua hali zao wakiwa na hali mbaya sana. Mmefanya kazi kubwa ya kuokoa maisha ya watu na hongereni sana. Ndugu wauguzi, nimesikiliza risala yenu iliposomwa kwa ufasaha na utulivu na katibu wenu, lakini nimesikiliza vile vile maelezo mazuri ya rais wenu. Itoshe kusema kuwa yote yaliyozungumzwa ni mambo ya msingi ya kufanyia kazi. Imeelezwa kuwa kauli mbiu yenu ya mwaka huu 2024 inasema wauguzi ni sauti inayoongoza, wekeza katika uuguzi, heshimu haki, linda afya. Kauli mbiu hii inatukumbusha sote viongozi wa serikali, wananchi na wadau wa sekta ya afya na huduma za afya hapa nchini kuwathamini wauguzi na kutambua kazi zao kwa manufaa ya wananchi wote wanaohitaji huduma zetu. Ni kauli mbiu mwafaka, ni kauli mbiu inayotupa wajibu wote, si tu wauguzi, lakini na wadau wote tunaohusika. Ikumbukwe pia kuwa kada hii ni kada muhimu sana, kama walivyosema wengine wote. Maendeleo ya huduma ya afya hayawezi kufikiwa kama hakuna wauguzi wanaofanya kazi yao vizuri. Na hapa kila mmoja aliyezungumza amesema kwa utulivu kwamba katika 100% ya watumishi wote wa sekta ya afya, 80%, 60% ni wauguzi. Na kwamba shughuli zinazowapeleka kazini watoa huduma za afya, 80% ya shughuli hizo zinafanywa na wauguzi. Lakini changamoto walizozizungumza wauguzi, nataka niungane na ninyi wauguzi siku yenu ya leo kusema kuwa ni changamoto za kweli na ni lazima zifanyiwe kazi. Ndugu wananchi na ndugu wauguzi, leo mnaposherehekea siku yenu ya wauguzi, mnayo kazi kubwa ya kukumbushana wajibu wenu, na mmeifanya vizuri. Mmeifanya si tu kwa kufanya hapa Tanga, lakini kwa kurejea kiapo chenu. Nimekisoma kile kiapo, kina maneno si mengi, lakini nimeona ahadi na hakikisho lenu kwa wananchi wa Tanzania na wale watakaohitaji huduma zenu kwamba mtatoa huduma bila upendeleo, tena kwa haraka. Leo mnaposherehekea siku yenu, nataka nitoe wito kwenu muendelee kuhimizana hivyo hivyo kwamba tukumbushane kutekeleza wajibu wetu. Ninyi ni kundi muhimu. Sisi ambao tunakuja kwenu kwa ajili ya huduma zenu tunatambua mchango wenu. Mtoto anapozaliwa duniani Mtu wa kwanza kumpokea mikononi hata kabla ya mzazi ni muuguzi. Tena yeye hufanya kazi ya kumtambulisha mtoto aliyezaliwa kwa mama yake aliyemzaa mwenyewe. Mtoto anapozaliwa, tukio la kwanza linalotokea kwenye maisha ni kulia. Ni muuguzi anayehakikisha mtoto huyo aliye. Akisha kulia, nilimuuliza rais wenu, procedure zinasemaje? Anasema anamchukua, anamuonyesha kwa mama, hata kama bado ana kiwewe cha maumivu ya uzazi. Anamwambia mtoto huyu ni wa kiume, ni wa kike? Ataangalia, atasema ni wa kike. Kama hawezi, yeye muuguzi atamtambulisha, hongera, umepata mtoto wa kiume, umepata mtoto wa kike. Watu wote wanaokuja kwenu, wachache sana wanaokuja wakiwa na furaha. Wanakuja kwenu wakiwa na maumivu. Tena wengine hawajitambui, hawana fahamu, wamezimia kutokana na maradhi walioyapata, wengine kwa ajali ama kwa kuugua. Wanakuja wakiwa na tumaini moja tu, kwamba afya zao, maumivu yao kuwatoka, wanakuhitaji wewe unayekutana naye. Kabla daktari hajakutana na yeye, muuguzi hukutana naye. Muuguzi kama mtu wa mwanzo wa kumpokea, yeye ndio hujenga sura ya aina ya huduma atakayoipata. Akimpa pole, akambeba, akamwambia utapona, hata kama ndani ya moyo wake anajua jambo la kupona ni neema ya Mungu. Hakikisho la kwanza analomwambia, wapo wagonjwa wengi kuliko